Asante sana mtazamaji kwa kutufuatilia siku ya leo. Bila shaka kipindi kilicho hewani ni kipindi cha Kenya's Gold, lakini kwa huzuni, kwa sonona na kwa mcharazo na kibano, Arsenal ilirindimwa jana na ikaondolewa katika nusu fainali. Arsenal, poleni sana bila shaka, na nadhani kwa wale ambao wanafuatilia sana, tangu miaka 139 Arsenal haijawahi shinda kombe la klabu bingwa barani Ulaya. Mnamo mwaka 2006 Arsenal ilikutana na Barcelona lakini ikatitigwa magoli mangapi? Magoli 2-1. Arsenal poleni sana, nawatakia kila la heri nikijua kwamba itakuwa sawa kabisa. EPL imeshinda mara 13 na ya mwisho kushinda EPL ilikuwa mwaka 2000, miaka 21, kumaanisha ilishinda mwaka 2004. Wote ambao wananielekeza siku ya leo akiwemo Caro Maina, akiwemo Bello, akiwemo Steve, wote ni mashabiki wa Arsenal. Bahati mbaya kabisa, nawatakia kila la heri nikijua kwamba mtakuja mwakani, tutajaribu tena, tutafaulu sana Arsenal. Lakini karibu sana mtazamaji, tunaingia katika kipindi hiki cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kinakufunza mengi kabisa kuhusiana na masuala ya kilimo. Najua umeketi kitako taratibu kabisa kufuatilia kipindi hiki. Tumesafiri na wewe tangu tuasisi kipindi chenyewe hadi sasa, bado upo papo hapo, umeketi kitako, na najua kwamba umebadilisha dira kwa sababu umeshiriki kufanya yale yote ambayo tumekufunza. Nisemeje, karibu tena leo. Kama afya yako imetatarika na kutilia dua nikijua kwamba utaibuka kesho tena, na najua kwamba utajituma kwa sababu tunakutegemea wewe. Tutazama makala ambayo tumekuandalia siku ya leo. Jina langu ni Emmanuel Terer. Poleni sana Arsenal. Habari za wakati huu, tupo safarini, nipo katika kaunti ya Bomet. Kuja kwangu hapa ni kufuatilia msururu wa sola. Kuna bingwa moja ambaye anatumia sola kusukuma maji kutoka kwenye kisima hadi kule shambani. Anafanya nini yeye ili ahakikishe kwamba mazao yake yanapata ubora na vile vile mifugo wake anawalisha namna gani kutumia maji ambayo anayapata kule kisimani? Bila shaka ni wewe kushikilia kalamu yako, karatasi, uandike, tueleze baadaye, kwa sababu tunakutegemea wewe ukuwe mkulima tajika. Twende kazi upate kusoma na mimi. Habari ya leo baba.
Mzuri sana.
Uko kazi tu?
Iko kazi tu.
Nashukuru sana. Naona unafanya kazi mzuri kabisa huko.
Kwa salama. Nafanya kazi ya ng'ombe sasa.
Okay.
Ehe.
Hii kazi umeanza kwa muda gani sasa?
Nimeanza kwa muda miaka 2.
Kabla ya hayo yote, kuna mtu ambaye anakuona, anataka kujua jina lako, sehemu tuliyoko na unafanya nini kubwa apart from hii ya ng'ombe.
Mimi naitwa David Pitt kutoka Shongiroi Sub Sub Location, Pingwa Location.
Okay.
Chepalungu constituency, Bomet County.
Naam.
Na mimi nafanya kazi ya ng'ombe, kazi ya ukulima, kazi ya kuku na mbuzi.
Wakati tunaangalia hayo yote, umefanikishiwa kusukuma maji yako kutumia sola. Hiyo safari ya sola ilianzia wapi?
Safari ya sola nimepata kutoka Dairy Plan Shongiroi through Cooperative Bank. Sasa mimi nimepata bahati kubwa sana sababu hiyo maji yangu kutoka huko naleta mpaka hapa, natumianga kwa ng'ombe. Sasa nasafisha hapa, natumia kwa nyumbani, natumia kwa nini. Kuna laini huko kwa laini moja huko kutoka dam. So unaona ile damu ya mwisho. Kuna damu ya mwisho na kuja na hiyo phrase mpaka hapa.
Okay.
Yeah.
Nieleze mtu ambaye anakuona pia na angependa sana aangalie kwamba anapata sola, atafuata utaratibu gani ili apate sola katika shamba lake?
Niko na sola mbili. Hiyo bahati yangu nimepata bahati kubwa sana kwa maji. Sababu hiyo sola ana pump maji kutoka kwa mtoni mpaka hapa.
Okay. Nieleze procedure ambayo ulipata na nini mtu anahitaji ndio install hiyo sola katika shamba lake.
Sasa ukitaka sola sasa, mimi nimepata bahati kwa Dairy Plan sababu nachukua maziwa kutoka hapa mpaka Dairy Plan. Sasa Dairy Plan akaongea na cooperative. Sasa hiyo sasa kama mtu anataka hii sola sasa unaenda cooperative ya Dairy Plan. Sasa utapata bahati huko.
Baba, Nieleze sasa, mimi nataka kuinstall hiyo sola nyumbani kwangu, nitafuata procedure gani hadi nione kwamba imewekwa na maji yanatoka kule kwenye kisima changu?
Yes. Yeah. Kwanza lazima uwe uko na mtoni sasa. Iko na tangi ya maji. Iko na mahali ya kuweka sola. Alafu hiyo sola sasa ukifinya analeta maji kutoka huko mtoni. Hiyo ni mtoni, tangi ya maji na fresh ya maji.
Okay.
Yeah.
Kwako kule kwenye kisima, je, kuna kitu ambacho kinasukuma maji kutoka kule hadi nyumbani?
Kuna machine. Kwanza kuna engineer. Sasa hiyo engineer sasa anakuja kuangalia mahali maji iko. Sasa ikiangalia, sasa anaweka mota huko kwa maji, hiyo mota sasa analeta maji. Hiyo anapika maji kutoka mtoni, analeta maji kwa tanki.
Okay.
Kuna gadgets naweka kwa nyumbani hapa. Sasa ikifinya hiyo gadget sasa namna hii, analeta maji kutoka huko mpaka hapa.
Okay.
Yeah.
Tumefikisha maji nyumbani sasa. Wewe tayari una maji yako, raha inafurahisha kweli.
Yeah.
Ni nini kingine ambacho unafanyia hayo maji sasa shambani apart from kutumia nyumbani?
Sasa natumia kwa miwa, natumia kwa mboga hapo. Kuna Napier grass. Unajua Napier grass ya sasa sio Napier grass ile ya zamani. Inaitwa Super Pangyo. Sasa hiyo Napier grass nataka maji. Ukiweka kwa maji sasa unatumia baada ya mwezi mbili. Ile Napier grass ya zamani anapunguza nini maziwa. Lakini Napier grass ya sasa analeta maji, analeta maziwa kabisa.
Okay, ukisema
Bila hata kuweka hata nini kile chochote.
okay.
Yeah.
Ukisema unapata maziwa kutokana na hilo, je, kwa asubuhi ukiamka kwenda kukamua ng'ombe wako hawa ni lita ngapi unakamua? Kwa sababu umesikia tena ukitaja kwamba unapeleka maziwa kwa cooperative ndio upate hiyo sola.
Yeah. Sasa maziwa sasa amepunguza kidogo. Niko na lita 30. Lakini zamani nilikuwa 50, 40 namna hiyo. Lakini sasa ni 30 liters per day. Yeah.
So ukishakamua, ile procedure ya kupeleka kwa cooperative huwa imeandikwa namna gani? Unafuata nini ukipeleka kule? Kuna vitu wanajaza kama rekodi, ndio baadaye kama member ambayo unahitajika kuangaliwa, unafuatwa kila siku kujulikana unafanya namna gani shambani.
Ukipeleka mpaka huko. Sasa nakamua hapa alafu napeleka kwa dairy plant. Kufika dairy plant sasa kuna receipt ambayo unaenda kuleta huko. Iwezi kuja tu bure tu mpaka nyumbani. Wanaleta receipt ya kila siku. Unajua how many liters ya leo, lita ngapi ya next day. Hawezi kuja tu na mkono nyumbani. Sasa unaenda kuleta receipt alafu unakuja nyumbani.
Na hiyo risiti na vitu vyote ambavyo stakabadhi ambazo umepewa kule, je, ilichangia wewe kupata sola kutoka cooperative?
Sasa ukiwa sasa uwe member ya huko, kuna madonors mingi sana. Donors ya kwanza ni cooperative ya huko. Sasa ukifika pale kama donor iko, sasa tunapatia wakulima.
Okay.
Mkulima sasa mimi nimepata bahati sababu nachukua maziwa huko.
Oh. Twende kwa miwa ambayo umetaja wewe.
Yeah.
Inakuwaje wakati unatumia maji, na je, imekusaidia namna gani kufikisha kiwango ambacho hata naona sasa hivi ng'ombe wanakula miwa baadaye ukisagasaga?
Unajua miwa anamaliza mwezi mingi. Lakini ukiweka maji unaweza maliza 5 months. Ukiwacha sasa anamaliza 7 months kutoa. Sasa ana reduce mwezi sasa 6 months, 5 months.
Kuna watu namuona wanapalilia maharagwe kule shambani. Nieleze kidogo mafanikio ya kufikisha kiwango hicho. Hata nimejua kwamba ukiangalia tu utajua kwamba hii inaelekea wiki 3. Niambie mafanikio yake kufika hapo.
Sasa marakwe sasa ukiangalia pale. Kwanza nasema asante kwa hii kampuni ya SunCulture. Niko na bahati kubwa sasa, naweza kama kuna ukame sasa nakuja, naweza kuweka maji huko kwa marakwe. Sasa marakwe nakuja haraka haraka. 2 months napata bahati.
Okay.
Yeah.
Je, kuna ukulima mwingine ambao unafanya apart from umetaja kule Nepia na vile vile umekuja kwa miwa, sasa tuko kwa maragwe. Nieleze kwingine ambapo unatumia maji ambayo unasukuma kutoka na sola.
Natumia kwa watermelon. Kwanza mimi napandanga watermelon. Watermelon kwa hii area sasa anakuja kabisa. Watermelon anataka maji kidogo, sio mingi. Ukiweka sasa Watermelon mwezi 2, 90 days. So, unavuna sasa watermelon.
Okay.
Yeah.
Hiyo inanishangaza. Wacha tuongee kidogo kuhusu watermelon. Tumejua sana inatoka Ukambani, lakini sasa hapa ni Bomet. Je, una soko ambalo unauza watermelon yako?
Nauzanga kwa Narok Town.
Okay.
Kuna watu wanakuja kutoka Narok Town wanakuja kuchukua watermelon hapo.
Okay.
Yeah.
Bei ikoje ukilinganisha na watu ambao labda wanachukua kutoka Nairobi kule?
Hata siku nyingine nimechukua mpaka Nairobi na gari. So unajua watermelon hapa anakuchanga haraka, kuna moto mkubwa hapa. Sasa ukiona ukiweka tu namna hii tarehe 1 mpaka unafanya hesabu 90 days umepata bahati.
Hapo ni kwa mimea, mbegu yako, mazao yako shambani.
Yeah.
Je, kuna kwingine ambapo unatumia solar apart from shambani hapa?
Sola sasa natumianga sana sana, anatumianga kusafisha hapa. Unaona hii maji sasa hapa. Natumia kusafisha hapa. Natumia kwa kuna mahali huko, mahali mboga huko. Nitapeleka mboga huko.
Okay.
Natumianga sasa kwa mboga. Kwa lugha ya Kalenjin. Kikuren nee ngwechuto?
Isaga labda.
Isagek, inaitwa sagek, inaitwa managu, inaitwa isoi kwa hiyo lugha yetu sasa.
Managu. Okay.
Natumianga hiyo kwa maji sasa.
Okay, hiyo ni saga.
Ya, isaga na isoi.
Sasa
Kuku sasa kuna mahali nafuga kuku pale. Kuku naweza kutumia kwa incubator, naweza kutumia kwa kuweka maji pale, naweza kutumia kusafisha pale, sababu kuku nataka kuchunga kabisa.
Okay.
Yeah.
Hapo umetaja kitu ambacho watu wengi hawakujua. Matumizi yako ya incubator kutumia sola imekuwa namna gani kwako?
Kutumia incubator ni mzuri. Stima ikienda utatumia hiyo nini incubator sasa. Sababu huwezi kusimama tu namna hii. Incubator hii stima ikienda unatumia incubator.
Okay. Nieleze wakati unatumia incubator umeunganisha na sola kuangua yale mayai kutumia incubator huwa unaangua mayai mangapi?
Hii incubator yangu sasa natumia na mayai 528 ndani huku. Ukienda kuangalia ni 528 kwa mayai sasa, ukiweka mayai yote ndani. Ama uweke 200 ama uweke 300.
Okay.
Yeah.
Mafanikio yako baada ya kuona kwamba ukitumia stima peke yake utafanikiwa sana, ukaamua kuunganisha na sola, ukiona je, kule kufariki kwa vifaranga huwa imekwenda chini ama bado kuna hatari?
Afadhali sola. Sababu sola anaenda through. Lakini hii mambo ya stima anasumbua kwa hiyo.
Okay.
Naweza katika, lakini afadhali sola.
Okay.
Yeah.
Sasa tupo katika kaunti ya Bomet na kuna mtu ambaye anakutazama sasa hivi baba, angependa sana pia kufanya installation ya sola. Kabla hata tumtajie chochote, tangu uangalie wakati hukuwa na sola na sasa, mafanikio ni gani hayo?
Tofauti mbali kabisa.
Sola.
Sola iko na vitu mingi sana. Maji zamani nilienda na hiyo gari ya kutumia kama wheelbarrow hivi.
Wheelbarrow hivi.
Natumia wheelbarrow kwenda mpaka mtoni. Alafu unaenda kuleta maji huko. Lakini siku hizi nafinya hivi tu namna hii. Iko na bahati kubwa bwana.
Okay.
Iko bahati sana.
Okay. Ukilinganisha sasa hivi na wakati ule kwa mazao ni namna gani?
Ni safi sana.
Okay.
Ikitumia sola na kuweka maji kwa shamba sasa, tofauti kubwa sana. Unajua zamani nilienda na wheelbarrow karibu 3 hours kuleta maji kwanza. Alafu nakuja kutumia jioni maji. Lakini saa hii naenda kufinya ndani.
Okay.
Maji anatoka straight. Hakuna mahali kusema ati naenda mtoni kwanza alafu nakuja kutumia. Yeah.
Kwa sababu umesema unatumia maziwa yako ndio upate kuongezewa sola. Je, unanuia kuongeza hawa ng'ombe na baadaye upate kuongeza sola katika shamba lako?
Nataka kujenga hapa. Kuweka ng'ombe ngine 5, alafu ng'ombe 10. Sasa tunataka kuongeza tena hiyo sola. Alafu natumianga kwa hiyo shamba. Alafu nakuja kuweka tena tram. Alafu natumia kwa gravity sasa. Hiyo itakuwa rahisi sana.
Ni ufanye irrigation.
Irrigation.
Okay.
Yeah.
Nafurahi sana baba, umeeleza vizuri sana lakini kabla nikuachilie, naomba uzungumze na mkulima ambaye yupo katika kaunti hii na hata taifa lote la Kenya na anashindwa atafanyeje katika shamba lake ili afanye irrigation na ongeze mazao namna umefanya katika shamba lako, ng'ombe wake wanafanikiwa namna hii.
Nahimiza wakulima Kenya yote kutumia SunCulture.
Unaenda kufunya anatumiaga jua.
Jua.
Yeah.
Kuna mtu ambaye pia hayupo katika mashirika ya ukulima. Umesema nyinyi ni watano ambao umekuja pamoja.
Yeah.
Yule mkulima ambaye yuko peke yake utamwambia nini?
Yule mkulima yuko anakaa peke yake haina bahati. Bahati ya kwanza, hata kama wewe uko na lita 3, lita 2, unatumia cooperative. Lakini ukikaa nyumbani kuuza, unauzia watu ambaye anachukuanga maziwa nyumbani, wewe una bahati. Bahati ni mtu ambaye analeta maziwa, anapeleka maziwa kwa dairy plant. Alafu dairy plant kama kuna donors unapata bahati free. Unajua hiyo dairy plant sasa imekuwa kubwa. Sasa kama mtu anakaa nyumbani bila dairy plant haina bahati.
Okay.
Yeah.
Nimefurahi sana baba kusikiliza kutoka kwako, na naamini kwamba utaendelea kazi yako hiyo, namna umetaka kuongeza sola, ng'ombe wako matarajio makubwa kabisa, na umetaja kitu kikubwa ambacho watu wengi tu huwa tunahimiza wafanye ni kuingia katika mashirika ya wakulima.
Asante kabisa.
Nashukuru sana kwa hilo, kila laheri katika kazi yako.
Asante. Asante.
Bila shaka umesikiliza kutoka kwake akitaja kuhusiana na mashirika ya wakulima. Kubwa zaidi ni kuongezea kwamba tunaitaka kile tunaita clean energy hasa katika shamba lako. Umesikiliza akitaja kuhusiana na sola, na tunakuhimiza kabisa ukwende nawe njia hiyo kwa sababu ya kusukuma maji. Huenda stima haijafika kwako, lakini kuna sola ambayo inatumia tu miale ya jua upate nafasi hiyo, na inafanikishwa na benki ya Cooperative kama mdhamini mkubwa kabisa wa kipindi cha Kenya's Gold. Na vile vile nikutajie kwamba kuna bahati tena kikubwa zaidi ni kwamba kama upo katika mashirika ya wakulima unajaliwa kupata kile tunaita tope chujio au biogas katika shamba lako, na vile vile kupata kile tunaita milk chillers. Amesema kitu kikubwa kuhusiana na maziwa. Iwapo wewe upo katika mashirika, basi itakuwa rahisi sana kwako kupata hiyo, na nikufahamishe kwamba kuna mikopo mbalimbali ambayo utaipata katika benki ya Cooperative, na kutokana na hilo ingia katika mashirika ya ukulima ili upate kufanikishiwa kabisa kupitia benki ya Cooperative. Kwa sasa nisemeje, twende mapumzikoni.